Mambo yafuatayo. Moja, amri ya zuio la kutojishughulisha na shughuli za siasa limeelekezwa kwa katibu mkuu na bodi ya wadhamini. Hivyo viongozi wengine wote na wanachama tunawaelekeza kuendelea na shughuli za kisiasa kama kawaida bila kutumia rasilimali za chama. Ninanukuu amri za Mahakama Kuu kama ifuatavyo: That the respondents, the registered trustee of Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, the General Secretary Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, are restrained or prevented from organizing and or participating in any and all political activities pending the determination of the petition. Hivi sasa chama kipo kwenye programu ya kichama ya kuziba mapengo. Vikao hivi viendelee na kazi hii ikamilike kama ilivyopangwa. Mbili, chama kinawaelekeza viongozi wengine wote na wanachama, wakati tukisubiri hatua za kisheria ambazo wanasheria wetu wanachukua sambamba na kesi ya msingi, rasilimali za chama zisitumike wakati tunaendelea na hatua hizi za kisheria. Ninanukuu amri za Mahakama Kuu kama zilivyoandikwa kwenye hukumu. That the respondent, the registered trustee of Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, the General Secretary of Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, their servants, workmen, agents, and 1920 or whosoever purporting to act on respondent behalf are restrained from utilizing the properties and assets of the party pending the determination of the petition. Viongozi wengine wote na wanachama wajitolee kwa rasilimali zao binafsi kufanya shughuli za kisiasa ili kukamilisha programu za chama ambazo zilitakiwa kukamilishwa. Wanachama waache kutumia rasilimali za chama kama mahakama ilivyoelekeza. Tatu, chama kinawaelekeza viongozi wengine wote na wanachama kujihusisha wenyewe kwenye shughuli za kijamii kimaalum kama sadaka ya kujitolea kwa wananchi, kwenda kuchangia damu kwa Watanzania wenzetu wenye uhitaji, kwenda kutembelea vituo vya wenye uhitaji, yani watoto na wazee, na kuwapa faraja, kwenda mahospitalini na kuwapa faraja wagonjwa, kwenda masokoni, kwenye maeneo ya umma kujitolea kufanya usafi, kwenda kwenye maeneo ya umma na kupanda miti aidha ya matunda au ya vivuli, angalau ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya taarifa hii tupande miti milioni 1. Kwenda kwenye maeneo ya ibada, misikiti na makanisa, kushiriki na waumini wengine kumwomba Mungu, kwenda kwenye misiba na kuomboleza na wafiwa ili kuwapa faraja na matukio mengine mbalimbali yanayotokana kuwa sawa na kwenye jamii inayowazunguka. Matukio yote haya yaratibiwe na viongozi na wanachama kwa wingi wenu, muhusike kikamilifu katika matukio haya ya kijamii ambayo yanadumisha umoja na upendo wetu kama Watanzania. Ni muhimu nikafafanua hili.